Bwana mmoja ataka ende haja chooni, akabeba kopo lake, lakini ile kopo bahati mbaya lavuja. Akifika chooni maji yameisha. Akienda akibeba asema ala, kumbe kopo hunijui wewe, ngoja nikuonyeshe sasa. Yule bwana alichofanya akaanza kunawa kwanza, alafu akatekeleza haja yake, alafu asema kopo nishakukomoa, nenda swali sasa mimi. Alikuwa Sheikh Suleiman akipenda kuyasema maneno haya, na maneno haya yafikiri kwa akili ya ndani, alafu kayafanyie kazi. Yafikiri kwa akili ya ndani, alafu ukayafanyie kazi. Sheikh Suleiman alikuwa na maneno haya akisema, asema jambo lolote ukaona mwisho wa jambo hilo watu hawajuti, jambo hilo halina maana, achana nalo. Jambo lolote ukaona mwisho wa jambo hilo hakuna majuto, achana nalo. Na jambo lolote ukaona mwisho wake lina majuto, ndiyo jambo la kushikamana nalo, au sivyo? Labda niwaulize wazee, yuko mzee ambaye ajuta kwenye ujana wake akucheza draft? Yupo? Yupo? Yuko mzee ajuta kwembe kwenye ujana wake akucheza lile bao la kutakata? Yupo? Lakini ukimwona mzee ajuta, ajutia ilmu. Ukimwona mtu kakaa ajuta, ajuta mimi sikusoma, basi hili ndio lina maana. Hili ambalo kumbe mwisho wa jambo watu wajakakaa wakajuta, hili ndio lina maana. Lakini lile ambalo hukai ukajuta, lile halina maana. Kwa vijana nachoambia, kukaa maskani ukaacha kusoma hakuna maana na wewe. Hili la kwamba mwisho utakuja juta, hili ndio maana. Hakuna kitu bora kama ilmu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia likulli shay'in tariqun wa tariqul janna alilmu. Ilmu hii ndiyo itakufanya wewe pia ufike peponi, kwa sababu bila ya ilmu hakuna ibada. Utafanyaje ibada bila ya ilmu? Siku moja Ibilisi alimkuta bwana mmoja amelala msikitini. Yule alolala alikuwa ni mwana wa chuoni, alafu kuna mwingine afanya ibada, lakini yule anafanya ibada ni mjinga. Ibilisi ikawa anyata sasa aingie ili yule mwana wa chuoni asiamke, akampoteze yule anayeswali. Sasa mara Ibilisi aingia mara arudi, mara aingia mara arudi. Wali mmoja akamuona, amwambia Ibilisi, una habari gani hapo? Mbona waingia warudi, mbona waingia warudi? Asema nataka niingie msikitini kiasi yule alolala yule asiamke, ili nikampoteze yule mjinga kwenye swala yake. Angalia, Ibilisi aogopa usingizi wa mtu aliolala ambaye ni mwana wa chuoni, lakini hakumuogopa mtu ambaye yuko macho afanye ibada ambaye ni mjinga. Kwa hiyo kusoma ni jambo bora, kusoma ndio muhimu. Ibada ili ing'ae lazima usome. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya jambo lolote aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, iqra. Hakufundishwa swala, hakufundishwa saumu. Yeye alichoambiwa kwanza ni iqra. Maana yake ndani ya iqra ndio utayajua yote hayo.
Ile iqraa ikipatikana ndio imepatikana swala, ndio imepatikana zaka, ndio imepatikana swaumu, ndio imepatikana, ndio imepatikana, ndio imepatikana. Kusoma ni jambo bora sana, latengeneza ibada. Siku moja shekhe mmoja akiwa azungumza akatoa kisa cha mambo ya kusoma haya. Bwana mmoja ataka ende haja chooni, akabeba kopo lake, lakini ile kopo bahati mbaya lavuja. Akifika chooni maji yameisha. Akienda akibeba asema ala, kumbe kopo hunijui wewe, ngoja nikuonyeshe sasa. Yule bwana alichofanya akaanza kunawa kwanza, alafu akatekeleza haja yake, alafu asema kopo nishakukomoa, nenda swali sasa mimi. Tusomeni jamani. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum wa minkum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.